Nari nari.
Leo nataka waambia yule mnamfatilia, si mwingine ni Sakina ng'ari ng'ari mwangalia. Ama kweli kipindi bomba ng'ari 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 sana, fatilia bila kuchoka na majirani, ng'ari sana ng'ari ni Sakina huyo, ng'ari na ng'ara sana ni Sakina huyo.
na ng'ara sana
Nari nari.
My name is Joanna and you're watching NG'ARING'ARI with Sakina.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wewe tupie jicho lako. Sakina binti walioka, wewe ndio nahodha wako.
Leo bwana, kwenye Sinia Extra ninaye dogo langu mwenyewe, Toto Tundu, wanakuambia Toto Tundu zuri kwa mama. Kiukweli nikitaka kumzungumzia Lulu, basi namzungumzia binti mmoja ana machachari mno, korofi mno, fujo zote anazozifanya. Lakini kama ningekuwa leo natoa tuzo ya binti ambaye anajali, anathamini, anajitambua na anajua thamani ya mama, basi tuzo ya NG'ARING'ARI naenda kuipeleka kwa LuluDiva. Piga makofi kwake LuluDiva, kwa sababu yeye alisimama kidete, alisimama imara, akapambana na mama. Hakuna kama mama. Utaitwa wewe mchawi, utaitwa wewe siku hizi umeenda kwa mganga gani sijui, manaka ya kwako yanakunyookea, watajua umeloga, kumbe hujaloga, ila una radhi za mama. Lulu, kwenye jicho langu umebarikiwa na mama, una radhi zake, basi utashaini mpaka watu washangae. Sio uchawi, ni radhi ya mama, inawatesa wengi. Wewe bado mdogo, lakini umeweza kumhudumia mama vizuri kabisa. Ninaye leo kwenye NG'ARING'ARI Sinia, karibu tupate kuongea naye. Kumbuka na kitu chake kipya kinatikisa mjini. Jini gani anayetaka vitu ambavyo sio saizi yake? Jini gani mama yake amefariki afu yeye anadanga? Karibu enjoy nayo na wengine mengi utayapata kwenye Sinia Extra.
Nari nari.
Ehe. Haya, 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 twende tujifunike. Ehe, twende, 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 tujifunike. Twende, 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 twende. Makabila yanaanzaje vile? Twende, twende, haya, panda, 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 shetani apande. Apande, apande, apande. Tunakuita huku NG'ARING'ARI, tunakuita, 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 tunakuita. Anatudanganya kiti, anatudanganya, anatudanganya kiti. Kiti anatudanganya, tuambie ukweli. Tuambie ukweli. Anafanyaje huyu toka mama yake afariki?
Nari nari.
Hongera kwanza kwa hilo mdogo wangu.
Asante sana.
Hakuna kama mama wanasema.
Kabisa kabisa.
Kipi kikubwa sana unachokimisi kutoka kwa mama?
Na mimi si uwepo wake. Kila mtu anaweza kuchukulia mama kwa vile kwa sababu ni mama kanilea, lakini mimi mama alikuwa ni rafiki kwangu, alikuwa ni mtu wangu wa karibu ambaye naweza nikamwambia kitu chochote. Alikuwa anayajua mapungufu yangu, anayabeba na unajua mtu mwingine anaweza kukujaji na mapungufu yako, lakini yeye akanionyesha kwamba ndio ni mapungufu, lakini unaweza kuwa zaidi ya hapo ulipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipa moyo, alikuwa ananipa chachu ya kuamka asubuhi kwenda kutafuta mkate wa mezani. Lakini pia ni kama nilivyosema ni rafiki. Kwa hiyo sijapoteza tu mama, nimempoteza rafiki yangu. Yeye ndo alikuwa ni familia yangu. Yaani kama yeye ndo dada, ndo mama, ndo baba, ndo nani, kila kitu ya.
Baba alifariki wakati una umri gani?
Babangu alifariki wakati mimi niko form 1. Mama alipambana mpaka nikamaliza form 4, nilikuwa ninasomea Green Acres, Mbezi Beach. Nikamaliza kidato cha 4, nilivyomaliza tu kidato cha 4, nakumbuka nilikuwa naishi kwa shangazi yangu. Lakini hatukuwa tuko vizuri, yani kiivo, yani sio kwamba kifedha, yani hatukuwa, unajua ile kwamba kwa hiyo nikaa nimechoka ile hali na matatizo hapa na pale.
Kimahusiano.
Mimi nilimuomba mamangu, yani familia nzima haijui, nilitoroka nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilivyotoroka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Kwa sababu niliona pale yani sitoboi. Na shangazi asema kwamba ukifeli, ukifanya nini utakuwa house girl.
Ndio basi.
Kwa hiyo nikaona sasa niwe house girl hapa haiwezekani. Kwa hiyo na hapo mamangu tayari alikuwa kashaanza kuumwa umwa. Kwa hiyo
Mama aliumwa wakati alikuwa anaanza kuumwa wakati una umri gani?
nimemaliza kidato cha 4. Kwa mama yani ndo niliongea naye nikamwambia mama mimi natoroka. Familia nzima ilikuwa haijui mimi niko wapi, lakini mama yangu alikuwa anajua. Ila nikawa nimemuomba tu mama, naomba usiseme na usimwambie yoyote, na alikubali.
Mama mlikuwa mnakaa naye kwa shangazi.
Hapana, mamangu alikuwa yuko Tanga.
Ah, wewe ukawa kwa shangazi.
Nikaa kwa shangazi kwa sababu huku Dar mama alikuwa hana makazi yake.
Kwa hiyo ukamuaga, mimi mama natoroka naenda
Naenda kutafuta maisha, na mamangu akaniambia sawa, kama unaona ni sahihi kwako na inakupendeza, nenda mwanangu, nakupa baraka zangu.
Ikawaje mpaka baadaye maisha pale kati, mama alikuwa Tanga, wewe ukawa nini, ukapambana, lakini baadaye tukaona unahangaika na mama, unamlea. Ilikuwaje mpaka ukatoboa?
Ilikuwa ni as nilivyosema, mama nilikuwa namhadisia kila kitu, kwa hiyo nilikuwa namwambia, namshirikisha, hata nikipata kiela changu kidogo namwambia. Nilianza kwenda kuuza duka kwa Feruzi Mlimani City, nikawa ni mfanyakazi wake wa kumuuzia duka, lakini baadaye nikaenda chuo, nikabidi nirudi chuo. Nilivyorudi chuo nikawa na ndoto, natamani kuimba, napenda kuigiza. Yaani mimi nilikuwa na ndoto tu kutoka na kuwa napenda kuwa mtu maarufu. Yaani nijulikane, ijulikane nitakuwa ni maarufu kwa ajili ya nini, lakini natamani yani hivyo nikiwaona wakina Wema naona hey, jamani, yani hadi namuuliza mtu hivi wale wanakula ugali kweli wale?
Ndio. Lakini ukawa unatamani. Ulijua awali. Je, wewe sasa hizi unakula ugali?
Nakula. Kwa nilikuwa nauliza hiyo hivi Wema anakula ugali? Ehe, Jackie Wolper. Kwa hiyo yani nilikuwa hivyo, nilikuwa napenda sana.
Ulikuwa unapenda.
Kwa hiyo nikaanzia kwenye, sikuanza moja kwa moja kwenye kuimba, nilianza kwenye kuigiza, nikawa
Mama ulimchukua wakati huo au hukumchukua?
mamangu nilimchukua nilipoanza kusoma, nilipomaliza kusoma tu nikapata kazi, nikapata chumba, nikawa namchukua yeye.
Hapo kwa Feruzi.
Kwa hiyo nilipomchukua mamangu akawa anakuja da na kuondoka. Na anakuja anaondoka, anaenda anarudi zake Tanga, anakuja nakaa naye kidogo anaondoka zake. Kwa hiyo hajakuwa serious vile kumwona, anaumwa tu vitu vya kawaida hivi, pressure, vitu kama hivyo.
Wakati huo bado hajawa serious.
Kwa hiyo mpaka alipokuja kuumwa sana ndo nikamchukua nikawa nakaa naye kabisa.
Mama aliwazaa wangapi?
Mama alinizaa tu peke yangu. Kabla mimi sijazaliwa ninavyosikia alishapataga mtoto akafariki, lakini mimi kwa mimi toka nimezaliwa kuzaliwa mtoto mwingine niko peke yangu.
Kwa hiyo uko peke yako.
Yes, niko peke yangu.
Nasikia una mpango wa kuolewa muda sio mrefu. Nimesikia kuna mtu mmoja huko kajitokeza anataka kuchukua mzigo jumla jumla.
Kuolewa Dasakina ni ndoto ya kila binti, kila msichana. Kuolewa ni stara. Hamna mtu yoyote ambaye hapendi. Yeah, ikitokea naolewa niliokuwa naye akinioa.
Kashakuja, yuko kwenye
Niko kwenye mahusiano. Yani mahusiano ambayo yako very serious, deep kabisa.
Kuna kitu kinatamba mjini sasa hivi. Tutakiongelea hicho, maanake ndio kilichotuleta pia, lakini tunapiga story nyingine mbili tatu. Tukiachana kabisa na mahusiano ya mimi sisikii sioni, utamu wa mapenzi nimeomba po. Nimekukumbusha mbali kidogo eh? Ulikuwa unamzimia.
Kabisa.
Nani alimwanza mwenzie?
Ili tulitokea tu tukajikuta tuko pamoja.
Sasa kwani ukamchukua na bosi wake?
Hayo mambo ya jini hayo.
Nari nari.